Kukupasha, Muungano wa Madaktari Nchini KMPDU umefunga vituo 75 vya afya katika kaunti ya Narok ambavyo havikuwa vimetimiza vigezo vilivyowekwa na muungano huo vya kufanya kazi. KMPDU imechukua hatua hiyo kuhakikisha usalama wa wakazi wa kaunti hiyo.
Naibu afisa mkuu mtendaji wa baraza la wahudumu wa afya KMPDC Philip Ole Kamwaro amethibitisha kuwa baraza hilo limekagua zaidi ya zahanati 255 katika kaunti ya Narok, akisisitiza kuwa vituo vingine 6 vimefungwa kwa muda huku watu 6 wakikamatwa kwa madai ya kufanya kazi kinyume cha sheria, akiongeza kuwa KMPDC imekagua zaidi ya vituo 3900 nchini na kufunga vituo 609 ambavyo havijakidhi kizingiti cha baraza hilo kufikia sasa.
During the week, we are able to visit and inspect a total of 255 health facilities in the county, out of which 75 facilities have been closed, 6 have been partially closed. We have made 6 arrests and they are being processed through the judicial system. And we want to thank the county again for all this support. So this inspection is geared towards ensuring compliance and is an assessment to ensure that the personnel who are working there, the infrastructure, physical infrastructure, all these activities, together with the operation of the health facilities, comply to the set standards that have been put into place by KMPDC.
Ole Kamwaro amesema zoezi hilo lililotekelezwa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Narok lililenga kuafiki huduma za hali ya juu kwenye vituo vya afya kulingana na mwongozo wa huduma ya afya kwa wote.
Urging also the public to utilize the various forms that we have of ensuring that we find out whether a facility or a doctor, in terms of medical doctor, in terms of dentist, in terms of community oral officer, in terms of a medical camp, in terms of a health facility, is registered, is licensed by KMPDC.
Kamwaro alisema walikagua miundombinu ya majengo na wafanyikazi wanaofanya kazi katika sekta ya afya ili kuhakikisha wanazingatia viwango vilivyowekwa na baraza la KMPDC.
We want to assure the country that we are moving across the country to be able to ensure that we have inspected all these facilities for compliance purposes. So be ready, be ready that we will be there.
Ole Kamwaro alisisitiza kuwa bodi iko tayari kuendelea na zoezi la uhakiki ubora na ufuatiliaji ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanapokea huduma bora za afya, semi zilizoungwa mkono na viongozi wa afya kutoka katika kaunti hiyo ambao wameapa kuendeleza vita dhidi ya vituo gushi vya afya kwenye kaunti hiyo.
Previously, I think 3 weeks ago, myself, I was summoned by the County Assembly to answer or to shed light to a case of a maternal death we had in a private hospital here in Narok called Shepherd. And I would like to really put it clear that it is the mandate of KMPDC to license and also regulate both public and private health facilities.
We thank our KMPDC for holding our hands in ensuring that our health facilities in the county, both public, private, faith-based, and the practitioners must be licensed to practice. The health facilities must be licensed. It is very unfortunate when you find those unqualified people attending to our people, to the patients. That contributes to deaths, complications, and it is unacceptable.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Tukisonga.